Haya, asante. Naam, mwingine huyu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwenye laini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako?
Mimi nashukuru Mungu. Habari za studio?
Nzuri tu. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Matoa, napiga simu kutoka Mkungu.
Naam, karibu kutoka hapo Kungu.
Bwana, kuna kitu kimoja ustadhi, nikitaka nikielewe
Ehe.
ili nifundishike, ili nipate nielewe, ili nipate nijue.
Ndiyo.
Mimi hapa na kawaida yakiwa na kawaida ila ikishafika mwezi wa mfungo tatu uwaga mimi nawakumbuka wazee
Aha. Aha. Mhm.
kwa kusoma hikima. Ila sasa mimi ni mtoto wa nje ya ndoa.
Ah.
Je, inafaa mimi babangu mzazi kumkumbuka?
Yeye kama mzazi wake alimzaa kwa damu, na unaruhusiwa, na sio tu mzazi wako, unaruhusiwa kuwaombea Waislamu wenzako wote.
Ah. Oh, naam.
Kwa hiyo hilo halizuii swala la mtu kuzaliwa nje ya ndoa, halizuii mtu kuwaombea wale wazazi wake, lakini pia njia anazotumia sio hiyo mfungo tatu tu. Unatakiwa katika sala zako uwe unawaombea katika kila tumefundishwa namna ya kuwaombea wazee wetu katika Qur'an tukufu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na njia zile ndio zitumike.
Naam.
Lakini hizi njia za kusubiri mfungo tatu ni njia zile zile za kizamani ambayo inaelezwa kwenye Qur'ani kwamba zamani wale maswahaba, makureshi walikuwa kila mfungo tatu wanaenda kule Mash'aril Harami, wanawakumbuka, wanataja majina ya wazee wao wanayakumbuka. Allah akaja kuibadilisha, anasema mkishatoka Mash'arul Harami, wadhkurullaha kadhikrukum abaukum au ashadu dhikra, kwamba mkitoka hapo Mash'arul Haram kisha ishieni kule wanakoishia watu wengine, halafu hapo mkifika mumkumbuke Allah kama mlivyokuwa mkiwakumbuka baba zenu, au mumkumbuke zaidi.
Ah, au zaidi na.
Kwa hiyo sasa mwezi ule wa mfungo tatu sio tena kukumbuka wazee, ni mwezi wa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mwezi wa Hija na ni mwezi ambao tunakumbuka dhabihu ya Hazrat Ibrahim. Kwa hiyo wazee wetu tuwaombee kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatoa sadaka fulani msikitini kwa jina la mzee wako. Unaweza ukatoa ya sadaka kwa mayatima kwa jina, kwa nia kwamba mzee wako imfikie ile. Unaweza ukamkumbuka katika sala hata kwa kumtaja jina, baba yangu fulani bin fulani, Allah umghufirie dhambi zake na vitu kama hivi. Hizo ndio zinazoki kufanya hizi sherehe za kuita watu kupika wali, hizi ni sherehe tu, wala sio maombi rasmi kwa ajili ya wazazi.